Huwezi kabisa. Na kwenda kuishi Arusha vipi?
Yaani haiwezekani. Kwa sababu
Mji una mambo mengi.
no, actually sio hivyo. Kwa sababu yani unajua nimeona kama status yangu ime nini kidogo imeongezeka na nataka more private na kidogo nimekuwa bosi. Kwa hiyo ndio maana nimeenda kuishi Arusha kwa sababu Arusha ni mji ambao ni expensive. Unajua ni mji wa watalii. Kwa hiyo naenda kuangalia opportunity nyingine ya kufanya, nataka nifanye kitu gani ili niweze kudili na matajiri wenzangu, you understand? Kwa hiyo Tandika na yuko mdogo wangu ambaye alonifuatia nyonyo, nilomwachia nyonyo na wafanyakazi wengine kama wanne, umeelewa? Kwa hiyo wao ndo nimewachia biashara ya hapa Dar es Salaam, si deal nayo sana. Kwa hiyo Arusha ndo sehemu ambayo nasema naweza okay ku relax. You know Arusha, eh?
Ni umejenga, umenunua nyumba au umepangisha pia?
No, niko najenga.
Ndio unajenga. Ila kwa sasa hivi kuna mahali umepanga kwanza.
Yeah, niko najenga. Hapana, sijapanga. Yaani kwa haya maombi wanayoniombea, nikiwahadisia vya Arusha, watakuja hata waniue jamani. Kwa hiyo waniache tu kuhusiana na maisha yangu na wajue tu kwamba niko vizuri sana.
Okay. Your private life ni kuna mtu unaishi naye pia ambaye ni mwenzako?
No, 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 no. Hapana. Naishi, yuko msichana anayekuja na kuondoka, yuko mtu wa garden anakuja na kuondoka, na yuko mdogo wangu ambaye yupo tu, niko naye. Kwa hiyo kama hivi nikiondoka nabaki yeye peke yake, yeah. Lakini siishi na mtu kama mwanaume au? Hapana, sio dream yangu kuishi na mwanaume kabla sijaolewa.
Okay. Ye mpenzi wako yuko wapi?
Sometime anakuwa yuko Nigeria, sometime anakuwa yuko Dubai, sometime anakuwa Australia.
Haishi Bongo.
Hapana, haishi Tanzania.
Sasa utafuliaje? Basi tumeshapata majibu sahihi.
Tanzania, sio Mtanzania pia. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Lini rasmi tutaanza kuziona nani zako zikitazamwa SwahiliFlix?
Actually ndo meeting ya mwisho ilikuwa iwe kesho. Unajua birthday yangu tarehe 6. Kwa hiyo nilikuwa nimesha arrange kila kitu Arusha, lakini sasa leo ilikuwa lazima nije hapa kwa ajili hii. So kesho nitafanya meeting na bosi na management yake, alafu tutajua vitu vingine tunavyo, yani nitajua yani kwamba inaanza lini na nini, kwa sababu nafikiri lakini wataanza na hii moja. Ile ya pili nilitaka pia kuizindua tarehe 6, lakini naona kama niipeleke kwanza mbele kwa sababu hii leo alafu tena kesho kutwa tarehe 6, vitu vitakuwa vingi. So wamalize hii, tutaanza na hii, alafu ile nyingine tutaitafutia siku ya kuizindua.
Mimi nikushukuru sana.
Thank you.
Asante.
Haya.